Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante.
Yes bwana, moja kati ya habari kubwa ya kimichezo ambayo tunakusogezea mezani siku ya leo ni kuhusiana na kiungo mshambuliaji wa kimataifa kutokea katika nchi ya Burkina Faso ambaye alikuwa akiitumikia klabu ya soka ya Asec Mimosas ya nchini Ivory Coast. Hapa tukienda kumwongelea Stephane Aziz Ki. Fahamike Stephane Aziz Ki ni miongoni mwa wachezaji ambao walikuwa na performance ya hali ya juu kunako michuano ya kombe la shirikisho barani Afrika akiitumikia Asec Mimosas. Uwezo wake wa kucheza katika eneo la kiungo mshambuliaji, yani namba 10, basi ukaweza kumpa ulaji kunako vilabu vya Tanzania. Ifahamike siku ya leo kupitia ukurasa wa Instagram wa klabu ya soka ya Asec Mimosas wameweza kuthibitisha kwamba kiungo mshambuliaji wa kimataifa kutoka katika nchi ya Burkina Faso Stephane Aziz Ki amemaliza rasmi mkataba na klabu hiyo, na klabu imemtakia kila laheri huko aendako. Ifahamike kupitia ukurasa wa Instagram wa timu ya soka ya Asec Mimosas wameweza kuposti ujumbe unaosema hivi. Cha kwanza wamemposti Stephane Aziz Ki, wakamwandikia Mes Aziz Ki, kisha kwa chini wakaandika ujumbe kwa Kiingereza unaosema hivi: Arrived at the end of the contract after two beautiful seasons, crowned with two champions title of Ivory Coast. With Asec Mimosas, Ki Stephane Aziz leave the yellow and blue club. Thank you Aziz Ki. Huo ni ujumbe mzito kutoka kwa ukurasa wa Instagram wa klabu ya soka ya Asec Mimosas. Kwa lugha adhimu ya Kiswahili, ujumbe huu unamaanisha hivi: umefika mwisho wa mkataba baada ya misimu miwili ya kupendeza tuliotua mataji mawili ya ubingwa wa Ivory Coast, naye akiwa na Asec Mimosas. Huyu si mwingine ni Ki Stephane Aziz, anaondoka kwenye klabu yetu ya rangi ya njano na nyeusi. Asante Aziz Ki. Huo ni ujumbe mzito siku ya leo ambao umeweza kutolewa na klabu ya soka ya Asec Mimosas wakithibitisha mchezaji huyu anakwenda kuondoka ndani ya kikosi cha Asec Mimosas. Sasa swali linakuja, je, anatua Simba ama Yanga ama anakwenda wapi? Sasa jibu ni kama ifuatavyo. Stephane Aziz Ki ifahamike ni miongoni mwa viungo ambao walionyesha kiwango cha hali ya juu kama tulivyokuambia. Katika michezo sita ya kombe hili la shirikisho barani Afrika aliyofanikiwa kucheza, Aziz Ki alifunga magoli 4 na kutoa assist moja. Kwa hiyo alihusika katika mabao 5 kunako mechi zake sita na aliweza kucheza vizuri sana kunako michuano hiyo. Sasa mara baada ya mchezaji kuonyesha kiwango safi, ifahamike klabu ya soka ya Simba iliweza kutuma ofa ya kwanza, huku Yanga nao pia wakipeleka ofa. Ofa ya Simba ilikuwaje? Ofa ya Simba ilikuwa wamepeleka dola za Kimarekani, hapa si ni dola za Kimarekani zinazo 100,000 kwa mkataba wa mwaka mmoja ambazo sasa na milioni 230, na Simba Sports Club wakaweza tena kumwahidi kwamba mchezaji huyo ndani ya miaka miwili watampa milioni 460 kama fedha za usajili, na mshahara wake Simba waliahidi kumpa milioni 23 kwa mwezi, kila mwezi atakuwa anapokea milioni 23, na ndilo dili ambalo Stephane Aziz Ki alikuwa akilitaka. Kwa hiyo kwa upande mwingine huenda klabu ya soka ya Simba ikawa imeinasa saini ya mchezaji huyu licha ya kuwepo na taarifa zinazodai kwamba kupitia kwa GSM Engineer Hersi Said, nazo taarifa zinadai kwamba alienda katika nchi ya Ivory Coast akakutana na Stephane Aziz Ki pamoja na wakala wake, unavyoambiwa wakapindua meza, yani wakaweza kulizidi lile dau ambalo Simba waliliweka. Unavyoambiwa fedha za usajili ambazo Yanga ametumia kwa Stephane Aziz Ki inakadiriwa ni dau la Kitanzania milioni 560. Kwa hiyo huenda Yanga Sports Club wakamtangaza Stephane Aziz Ki mara baada ya kupindua meza kule katika nchi ya Ivory Coast. Lakini kwa upande wa Stephane Aziz Ki, yeye mwenye bado hajataka kufunguka kuhusiana na issue. Cha msingi tu ni kwamba ameweza kuaga kunako nchi ya Ivory Coast kule na destination yake ni kuja katika nchi ya Tanzania. Simba wameweza kuweka milioni 460 huku Yanga wao wakiweka 560 wakizidi milioni 100, na mshahara ni ule ule Yanga wameahidi kumlipa milioni 23. Na Yanga wenyewe wanachodai zaidi ni kwamba Mchezaji Yacouba Songne ambaye anatokea katika nchi ya Burkina Faso pamoja na Stephane Aziz Ki ndiye aliyehusika kumleta Aziz Ki kunako viunga vya Jangwani. Lakini mambo ni mengi, muda ni mchache. Siku si nyingi Aziz Ki anatua Tanzania na tutajua wapi anapokwenda. Kama huja subscribe hapa, kisha enda eneo la comment ka comment, je, Aziz Ki anafaa kucheza timu gani, Simba ama Yanga? Nenda eneo la comment ka comment. Asante kwa kuwa nasi, bye bye.